ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Na hakika sisi tulikwisha watuma mitume kabla yako na tukajalia wawe na wake na dhuria. Na haiwi kwa mtume kuleta miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kila kipindi ina hukumu yake.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Mwenyezi Mungu hufuta na huthibitisha ayatakayo, na asili ya hukumu zote iko kwake.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Na ikiwa tukikuonyesha baadhi ya tulivyowaahidi au tukakufisha kabla yake, juu yako wewe ni kufikisha ujumbe na juu yetu ni hisabu.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Je, hawakuona kwamba tunaifikia ardhi tukiipunguza nchani mwake? Na Mwenyezi Mungu huhukumu na hapana wa kupinga hukumu yake, naye ni mwepesi wa kuhesabu.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Na walipanga waliokuwa kabla yao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mipango yote. Yeye anajua inayochuma kila nafsi, na makafiri watajua ni ya nani nyumba ya mwisho akhera.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Na waliokufuru wanasema, wewe hukutumwa. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na ikiwa washirikina wanachochea watu wastaajabu kuwa wewe una wake na dhuria, yaani wazao, na wanataka ulete muujiza mwingine usiokuwa Qurani, basi tulileta kabla yako mitume wenye wake na wana vile vile. Kwani mtume ni mwanadamu na ana sifa za kibinadamu, lakini yeye ni mbora kuliko wote. Wala nabii hawezi kuleta muujiza kama apendavyo yeye au apendavyo watu wake. Bali aletaye muujiza ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye anayetoa idhini. Kila kizazi katika vizazi kina amri yao aliyowaandikia Mwenyezi Mungu ya kuwasilihi. Na kila kizazi kina muujiza wake unaowanasibu. Nabii Isa alayhi salam anasimuliwa katika Injili ya Yohana 5:30 kuwa alisema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Mwenyezi Mungu hufuata sharia na miujiza na akaleta badala yake atakayo na akaithibitisha. Na kwake yeye ipo asili ya sharia zilizothibiti zisiyogeuka, na ndiyo kwenye umoja na asili ya fadhila zote na mengineyo. Na tukikuonyesha baadhi ya malipo au adhabu tulizoahidi au tukakujalia ufe kabla ya hayo, ungeliona kitisho kitachowashukia washirikina na ungeliona neema za waumini. Lakini haya hayakuhusu wewe, juu yako wewe ni kufikisha ujumbe tu, Na kwetu sisi peke yetu ndiyo hisabu. Na hakika dalili za adhabu na kushindwa zipo. Hawaangalii kwamba sisi tunazifikia nchi walizokuwa wakizitawala zinachukuliwa na waumini kidogo kidogo. Na kwa hivyo tunawapunguzia wao ardhi zilizowazunguka. Na Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye wa kuhukumu kushinda na kushindwa na thawabu na adhabu. Na wala hapana wa kuipinga hukumu yake. Na hisabu yake ni ya mbio mbio, haihitaji kupitiwa na wakati mrefu, kwani yeye ni mjuzi wa kila kitu. Basi ishara zipo. Aya hii ina ukweli uliofikiriwa na uchunguzi wa kisayansi za hivi sasa, ya kwamba imethibiti kuwa dunia inazunguka na kuwa inayo mvuto kama sumaku. Hayo yamepelekea kubabataa katika ncha mbili za kaskazini na kusini, yani North Pole na South Pole. Na hivyo ni kupunguka katika ncha mbili za ardhi. Na kadhalika imejulikana kuchopoka mbio za sehemu za gasi zilizofunika huu mpira wa dunia ukipindukia nguvu za mvuto wa ardhi, basi hutoka nje ya dunia. Na haya yanatokea mfululizo, na kwa hivyo ardhi, yani dunia, inakuwa katika hali ya kupunguka moja kwa moja katika ncha zake. Haya yanakuwa kwa kuifasiri ardhi kuwa ni dunia, si nchi ya maadui wa waumini. Yaelekea tafsiri hii kwa aya hii tukufu, ijapokuwa wafasiri wengi wamefasiri kwa muradi wa ardhi ni nchi za maadui. Na waliokuwa kabla yao waliwapangia mitume wao mipango ya uovu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu ndiye mwenye mipango yote kwa makafiri walioko sasa na waliowatangulia. Na watapata malipo kwa wanayoyatenda. Na yeye anayajua yatendayo kila kiumbe, na ikiwa wao hawajui kuwa mwisho mwema ni wa waumini, basi siku ya kiyama watajua kwa kuona nani atapata mwisho mwema kwa kukaa katika nyumba neema. Na ahadi ya ushindani wao hao wanaukanya na hawaikubali haki ni kukwambia, ewe nabii, wewe si mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi waambie, yanitosha mimi kuwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kunihukumia mimi nanyi. Na anayejua hakika ya Qurani na ajabu zake za miujiza ya kushangaza inayoingia katika akili zilizo nzima.